J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time, karibu kwenye Sports Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kuwa rafiki namba moja burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mnene, udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Kwenye Sport Info hapa tunakusanya taarifa zote za kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimekamata vichwa vya habari. Na sasa hivi kwenye vichwa vya habari amevikamata Rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi. Huwezi kutaja stori ya soka kwa siku ya leo na jana jioni bila kutaja safari ya Engineer Hersi South Africa, ambapo kila mtu akiconnect dot, Engineer Hersi amefuata hiki South Africa, mwingine akisema hapana, Engineer Hersi amefuata hiki. Lakini mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hilo. Sasa taarifa inaonekana Engineer Hersi yuko bondeni kwa Madiba, na hasa zaidi akiwa katika klabu ya Kaizer Chiefs, klabu ambayo ina mafanikio pale South Africa, na wiki hii wana dabi yao ya pale Soweto. Engineer Hersi kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye amethibitisha kile ambacho amekifata pale Kaizer Chiefs South Africa, na bado anatua nzuri sana, anatua ndefu sana, akisema faraja kwangu kukutana na nguli wa mpira hapa bondeni na barani Afrika, Kaizer Motaung. Kaizer Motaung almaarufu Chincha Guluva ni taswira ya mpira wa Afrika. Chincha Guluva alianza safari ya mpira akiwa mchezaji mdogo kabisa kuchezea Orlando Pirates akiwa na miaka 16. 1968 mpaka 1971 alielekea Marekani kucheza Atlanta Chief. Katika mechi 63 alifunga magoli 32. 1974 mpaka 1975 akacheza Denver Dynamos ya Marekani, mechi 35 akafunga magoli 11. Mnamo mwaka 1970 Motaung alirejea nyumbani na kuanzisha timu itwayo Kaizer, jina lake la kwanza. Chief ni jina la klabu ambayo alichezea Marekani pale Atlanta. Motaung alihudumu maeneo mengi ya soka akiwa mmiliki wa Kaizer Chiefs, mwanzilishi wa South African Premier League mnamo mwaka 1996, mjumbe wa kamati tendaji ya SAFA, yani South African Football Association, mjumbe wa kamati iliyoipa South Africa kushinda tenda ya kuandaa fainali ya FIFA World Cup 2010 na alkadhalika. Mwaka 2004 Motaung alichaguliwa kuwa namba 73 katika mataifa ya Afrika ya Kusini kupitia Top 100 Great South Africans. Kulia kwake ni Bobby Motaung na kushoto kwangu ni mrembo anaitwa Kemiso Motaung. Akasisitiza kusema kwamba kesho nitakuwa kwenye dabi ya Soweto kuwaunga mkono Kaizer Chiefs, akisema Amakhosi for life akihashtag pale. Hilo ndio lengo la Engineer Hersi ambalo limempeleka South Africa. Lakini wewe unakubaliana na hilo ni kwamba lengo la kumpeleka Engineer Hersi South Africa ni kwenda kutazama tu dabi ya Soweto? Hapana, inawezekana ukawa bado unajiuliza mengi. Watu wakiconnect dot kwamba Engineer Hersi amekuwa kama akinogewa na huduma ya wachezaji kutoka Afrika Magharibi na Afrika Kusini. Tayari tumeona kwa Afrika Kusini Engineer Hersi amemsajili Skudu Makudubela kwa kishindo sana kutoka klabu ya Marumo Gallants ambayo msimu uliopita walifanya vizuri kupitia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakafika mpaka nusu fainali na kutolewa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, klabu ya kwake mwenyewe Engineer Hersi Said. Akavutiwa na huduma ya Skudu Makudubela akamvuta pale mpaka Jangwani Avic Town. Akavutiwa tena na huduma ya Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua ambaye anakiwasha, Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia anakiwasha, na wachezaji wengine tukiona kama Kina Hafizi Konkoni, wote wakiwa wanatokea Afrika ya Magharibi. Sasa amerudi tena bondeni kwa Madiba, inawezekana kuna kitu anakihitaji, na kuna wachezaji pale wa Magharibi na wachezaji wa Kusini pia wakiwepo pale wengi sana, hasa hasa pia kwenye klabu ya Kaizer Chiefs, wengi wakihusisha usajili wa Ranga Chivaviro na wengine ambao anawahitaji kuja Dar es Salaam Young Africans. Ni tetesi lakini sasa kupitia peji ya Ali Kamwe kama amelithibitisha hili japokuwa kwa utani, akiposti picha ya rais wake Engineer Hersi, bosi wake, na akisema wakati wao akiingia ofisini kwa kunyatanyata kiboko yao, Engineer Hersi yuko Afrika Kusini kuanza kuzitafuta kumi za mzunguko wa pili, akiweka hashtag ya mikono ile, yani kama walipoishia dhidi ya Simba kuwapiga bao 5-1, sasa wanazitafuta bao 10 za mzunguko wa pili. Tutakunywa sana supu msimu huu, akithibitisha hilo. Mashabiki wengi sana wakija pale kucomment, wengine wakifurahi. Unadhani kile ambacho amekiongea hapa Ali Kamwe ni kiko sawa? Unadhani kuna usajili ambao unafanyika? Kuna maongezi ambayo yanaendelea sasa hivi pale Kaizer Chiefs dhidi ya Dar es Salaam Young Africans? Kuna nyota ambaye anahitajika ameonekana pale Kaizer Chiefs. Yanga wanataka kuweka pesa, wanataka kuweka kibunda kwa ajili ya kumvuta kuja kwa wananchi kuhudumu na kuwapa mafanikio ambayo wamekuwa wakiyahitaji kwa msimu wa 2023-2024 kuanzia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka klabu bingwa Afrika. Hebu nipe maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tutembelee kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kule nako, katufollow Instagram kwa jina la JR Mtita TV, TikTok kwa jina la JR Mtita TV na Facebook pia. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani. Ni shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interview zinaendelea, zinafanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kama kesho, kwa gharama shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji kwa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndio nyumbani kwake, kama kilimo, biashara, michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada ni lugha ya Kichina na somo la muziki. Watafute kupitia nambari za simu 0754 210812 au 0715 210812. Kwenye Instagram ni Sullivan Provost Schools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.